Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kukaribisha The Bride of Christ TV. Naitwa Brother Musa wa Engo Sheraton Church. Karibu sana. Naomba nizungumze yafuatayo. Leo tutaenda kuzungumza kuhusu Sabato kidogo. Hatudhamirii kuwapinga, kuwashutumu, kuwakosoa, kuwakashfu watu wa imani yoyote, ila tunakumbushana maandiko yanatuambia nini kuhusu Sabato. Kwa hiyo ni vema tukapokea vile Biblia inatuambia. Mimi nitasoma Kutoka 31 mstari wa 16. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Kwa hiyo Sabato kwa wana wa Israeli wanaambiwa ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwa hiyo Sabato ilikuwa ni ishara kati ya Mungu na wana wa Israeli, yale makabila 12, kwa sababu hapa Mungu alikuwa hajaanza kushughulika na mataifa, alikuwa anashughulikia taifa moja. Na ndio maana duniani hakuna Sabato ya dunia nzima. Duniani upande huu ni mchana, upande huu ni usiku. Na ndio maana Yesu anasema watakuwa wawili kondeni, maanake mchana yu wanafanya kazi, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Na watakuwa wawili kitandani usiku hiyo, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Maana yake duniani upande huu ni mchana, upande huu ni usiku. Waliosafiri nchi za nje wengi mnafahamu hilo. Hata mimi nimeshuhudia, ukikaa juu hewani unaona upande huu kuna mwanga, upande huu kuna giza. Hii inaonyesha dunia hakuna Jumamosi moja. Tena kusoma katika Wakolosai 2 mstari wa 16. Ndio maana sasa mitume wanasema katika Wakolosai 2:16, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo. Kwa hiyo hatuwezi kuabudu kivuli leo. Leo tunamwabudu Kristo na sio kivuli. Ukisoma katika Waebrania 4 mstari wa 8 anasema, for if Jesus had given them rest then he would not afterward have spoken for another day. Maana kama Yesu angeliwapa raha asingalinena siku nyingine. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Sabato manake ni raha, Sabato ni rest, Sabato ni pumziko. Imebaki raha Sabato ya watu wa Mungu. Maana yake anasema nini? Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe kutoka katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Kwa hiyo Mungu hakustarehe jumla kama mpaka leo anastarehe tu, hapana. Mungu alistarehe na akaendelea na kazi. Kwa hiyo leo kustarehe ni kuingia katika Kristo. Unapoingia katika Kristo unastarehe kutoka katika magonjwa, kutoka katika laana, kutoka katika vifungo, kutoka katika mateso ya shetani. Hiyo ndio Sabato, kuingia katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka katika mfano wa kuasi. Kwa hiyo kuingia katika Sabato leo ni kuingia katika Kristo. Anasema katika Wakorintho wa kwanza 16 mstari ule wa kwanza, anasema sasa ukitaka kujua kuna tofauti kati ya Mafarisayo, Masadukayo na wana wa Israeli, wale mataifa wengine, wana wa Israeli ambao hawakumfuata Yesu pamoja na waliomfuata Yesu. Wale waliomfuata Yesu walikuwa wanaabudu siku ya kwanza ya juma, ambapo siku hizi wanaita Jumapili. Kihalisi ile sio Jumapili, itakiwa hiyo ndio Jumamosi. Jumapili ndio siku ya kwanza ya juma, ambapo wana wa Israeli walikuwa wanaabudu Sabato, mitume wa Yesu walikuwa wanaabudu siku ya kwanza ya juma. Wakorintho wa kwanza 16 anasema, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa Galatia, nanyi fanyeni vivyo hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake. Kwa hiyo walikuwa wanaenda na changizo siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili. Tunaposoma katika Matendo 20 mstari wa 7 anasema, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Kwa hiyo Paulo nao alikuwa anaabudu na wanafunzi wake siku ya Jumapili. Kwa nini? Siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, ndio siku ya aliyo Yesu ambaye alifufuka. Kwa hiyo kuabudu Jumapili ni kuadhimisha kufufuka kwa Yesu, lakini haitwi Jumapili, inaitwa siku ya kwanza juma. Mathayo 19.
Katika Mathayo 19 anasema, na tazama mtu mmoja alimwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini kutaka kuingia katika uzima zishike amri. Yesu anazungumza watu wazishike amri. Akamwambia, ni zipi? Yule mtu anataka kuingia mbinguni anasema, umeniambia nizishike amri, ni zipi ili niingie? Yesu akasema ni hizi amri za kuingia mbinguni ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizi ndio amri za Yesu. Umesikia sabato hapo? Hakuna sabato. Ingekuwa ya umuhimu Yesu angeitaja. Amri za kwenda mbinguni ni hizi. Sikiliza vizuri, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hayo nimeyashika tangu nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Akamwambia, umepungukiwa na moja, kauze kila ulicho nacho kisha uje unifuate. Kwa hiyo lililoongezeka leo, shika haya halafu mfuate na Yesu, utapata neema, kile kipawa cha kukupa nguvu ya kushinda dhambi. Mathayo 11 mstari 28 anasema, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. I will give you rest. Sasa rest ndiyo Sabato. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo leo Sabato ya kweli ni kuingia katika Kristo. Rafiki, usiabudu siku, mwabudu Kristo. Yohana 5 mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni siku. Yesu alimwambia mtu jitwike mzigo, akamwambia jitwike godoro lako uende. Alipomwambia jitwike godoro uende siku ya Sabato, Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akamwambia, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro. Yesu alikuwa anawaambia watu wajitwike godoro, alafu leo nyinyi mnapika makande. Nataka niulize swali moja. Hivi kupika makande Ijumaa ili ule Jumamosi na kubeba spika, ipi kazi ngumu? Unabeba spika, unabeba mabenchi, mnayapanga kwenye eneo, alafu kwa ajili ya ibada, alafu mnasema hiyo sio kazi. Ni nini basi? Yesu sasa alikuwa anawaambia watu wajitwike magodoro siku ya Sabato. Usiache kuambia watu wapike chakula siku ya Sabato. Usiabudu siku, mwabudu Kristo. Yohana 5:15, yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu ya Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu akawaambia, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Sabato ilikuwa ni kipindi kile. Leo Mungu anafanya kazi, Yesu anafanya kazi, mimi na wewe tufanye kazi, afu tuabudu siku ya kwanza ya juma tukiadhimisha kufufuka kwa Yesu Kristo. Nataka nikusomee kwa kumalizia Mathayo 12. Wakati ule Mathayo 12:1, wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Agano Jipya hilo, Agano Jipya hilo. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, mkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe? Wala mkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambia kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngelijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingewalaumu wasio na hatia. Yaani waliovunja Sabato kwa kula masuke na kuvuna ngano siku ya Sabato, Yesu anasema hawana hatia, wasilaumiwe. Akasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato, ndiye Bwana wa Sabato, ndiye Bwana wa Sabato. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Acha kuabudu siku, njoo tumwabudu Yesu kisahihi. Mungu akubariki sana. Shalom.